Chafu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekikataza. Dua zetu kwa msingi huo itakuwa ni karibu kuitikiwa muda wa kuwa sisi tunaacha mambo yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza na tunamuelekea yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa uchache wa maneno haya, nachukua fursa hii kumwachia Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashir na yeye aseme neno lolote kabla ya kumaliza hafla yetu. Asante, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mheshimiwa Sheikh Abubakar Zuberi Ali, Mufti wa Tanzania, mashekhe na maulama mliofika hapa na waumini wenzangu, nina mambo matatu. La kwanza ni kuwaletea salamu za rais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Amenituma kama ambavyo hunituma kila ninapokwenda kuwaeleza Watanzania wenzake kwamba anawapenda sana na kwamba hatawaangusha, ataendelea kuchapa kazi na ahadi zote ambazo amezitoa yeye na chama chake na viongozi wenzake, ahadi za kuleta maendeleo kwa watu wote atazitimiza. Na pia huwa ananituma niwaombe Watanzania wenzake kwa dini zao na imani zao wawe wacha Mungu na wamuombe Mwenyezi Mungu aipe neema nchi yetu na awape viongozi moyo wa utii, lakini pia busara na hekima na utendaji wa haki na kusimamia viapo vyao. Na bahati nzuri leo alikuwepo hapa, wachache wameweza kumuona, amepita kwa muda mfupi kufanya mambo mawili. La kwanza, kuangalia maendeleo ya ujenzi wa msikiti ambao mnauona, na mimi nimefurahi sana, maendeleo ni mazuri. Yeye ndiye chanzo cha wazo hili baada ya kutembelewa na mgeni wake mfalme wa nchi ya Moroko, na kati ya jambo kubwa aliloliomba ni kujenga msikiti mkubwa ambao ni wa aina yake katika nchi yetu, na msikiti huo ujengwe Dar es Salaam. Kwa hiyo ombi aliloliomba tunamshukuru Mwenyezi Mungu limetimia, na hii ni fahari yetu sote sisi wa Tanzania. La pili, alikuja hapa, kati ya mambo aliyoyasema ni kumshukuru Mufti kwa kikao chake cha jana na waandishi wa habari kwa uamuzi wake wa kutoa wito kwa waumini wa Kiislamu kunyanyua mikono yao na kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na mabalaa ya kila aina, ikiwemo hili balaa la ugonjwa wa virusi vya korona. Na leo ametekeleza jambo hilo, na bila shaka sisi waumini tuwe watu wa kutii viongozi wetu kama tunavyofundishwa. Matarajio yetu ni kwamba waumini wote wa Kiislamu watatii maelekezo ya kiongozi wetu mkuu. Lakini pia katika maelezo yake pia alitoa wito kwa viongozi wote wa dini mbalimbali na madhehebu mbalimbali, nao wafuate nyayo ya Mufti wa Tanzania, nao pia kwa imani zao waendelee kuiombea nchi yetu. Na huku tunakoishi ni dunia ya watu wa pamoja. Virusi hivi havina mipaka, sasa hivi vimekwenda zaidi ya nchi 30. Kwa hiyo dua hii ni dua ya wote. Mungu wetu ni mmoja, Mungu wetu ni mmoja. Kwa hiyo bila shaka waumini wote wa madhehebu yote na imani zote watafuata nyayo za Mufti ambaye ametutangulia katika jambo hili la kheri. La mwisho ni kuwashukuru hasa Mufti na jopo lako kwa kuwaunganisha Waislamu, jambo ambalo tumekuwa tukilitaka kila mara, na nadhani Mwenyezi Mungu amesikia dua yetu. Umoja wa Waislamu ni umoja wa Watanzania wote. Mfarakano wa Waislamu ni mfarakano kwa Watanzania wote. Umoja wa Waislamu ni faida kwa Watanzania wote. Na mfano huu bila shaka utawagusa waumini wa dini mbalimbali. Nyumba za ibada, ndugu zangu, ni nyumba za haki, ni nyumba za upendo, ni nyumba za maarifa ya kila aina, ni nyumba za amani. Na kupitia kwako Mufti, nawapongeza viongozi wa dini zote Kupitia kamati za amani zilizopo kila mahala nchini kote, wanafanya kazi kubwa sana sana kufanya mambo hayo niliyoyasema, kusimamia haki, kusimamia misingi ya amani na umoja, lakini pia kutoa maarifa kwa wananchi. Na hili jambo ambalo tunaliomba linahitaji maarifa makubwa. Inahitaji tujue taarifa kuhusu namna ya kujikinga, kuhusu namna ya kushughulikia dharura na majanga. Viongozi wa dini ni walimu wakuu katika maisha yetu. Nikuombe na nikutie moyo kwamba uendelee hivyo. Umebadilisha mwelekeo wa misimamo na umoja wa Waislamu. Mungu akupe neema na kheri na akuzidishie maisha marefu. Na mimi kama kiongozi wa kisiasa na kwa upande wa chama ambacho ni mtendaji wake mkuu, serikali za CCM zitaendelea kuwa na ushirikiano wa viongozi wote wa dini na pia kuwasikiliza pale ambapo mtakuwa na ushauri unaotuwezesha kutenda mambo yetu kwa misingi ya imani inayokubalika kwa Mwenyezi Mungu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Nakushukuru Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama